Askofu Nineveh. Kila mtu abeba zawadi yake na maadhe. Sitakuwa ni vizuri? Juzi niliona wamama wengine walikuja ikawa kitu very smart. Mbona si sisi? Kwa hivyo nimechukua muda ili tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Maaskofu mkuu pia ni bishop anajaribu kunisaidia hapa. Anasema ya kwamba tunapofanya kazi ya baraka, treasurer wa hizo pesa, kwa sababu ni yeye na mimi niko pale Ngei, so mimi ndio treasurer wa pesa. Tuko na matanga pale Ruaraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuende mahali wewe chief minister ama pastor muhusika wa pale, wewe ndio treasurer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akisema hivyo, si mnajua tu, baada ya kazi ikiisha, malumbano inaanzanga. Pastor anajitenga, sijui vile kulienda. Pastor, chief anajitenga, anasema sijui vile kulienda. So hivyo ndio vile kunaendelea. Na hiyo kitu juzi imefanyika Homa Bay. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kusema hiyo. Pesa inapewa mtu mwingine mpaka ule mzee anakaa the whole year. Pesa yake imepotelea tu mahali ya kwenda kuingiza ukoani. Ule mtu ukimpigia, si pastor, si chief, si bishop. So pesa ingine ililipwa Januari, 4000 imeingia tu mahali the whole year, mpaka bishop aka chip in ndio ule mzee aombewe. So viongozi, tunajaribu kuchanuliwa, tuchukue our responsibility. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Tunawakaribisha Nineveh siku ya Jumamosi. Mungu awaongoze mfike. Naitwa Right Reverend Francis Azuna, General Senior Administrator, chini ya Professor. Makuhani, tusimame tuwepo, alafu mwana wa Roy aseme neno moja kwa niaba yetu, kwa sababu naona saa imeenda kabisa. Rudishe program. So Mama kutoka Kiambu, just one.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Baba wetu Profesa, mlezi wetu na baba mzazi wetu pamoja na daktari na makuhani wote katika jina la Bwana Yesu, mulembe. Mulembe tena. Mulembe kwa imani. Haleluya. Haleluya. Kanisa lote mulembe. Mũrĩega inyuothe? Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Nafurahia kukua katika hii kikao. Wakati naona baba, nafurahianga sana, sababu maombi yake imenitoa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona hata sifurahiangi mambo ya Wakikuyu ile wanapiganga, wako na sauti na vitu kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda kanisa la Israeli ni sababu lina msingi imara. Bwana Yesu asifiwe. Linalea wamama wajane. Bwana Yesu asifiwe. Si kama makanisa ingine unaachiliwa, hujui unafanya nini. Bwana asifiwe. Kutokana na maombi ya Archbishop wetu nimeweza kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jambo baba ningetaka kusema na mama wetu. Kanisa letu kuna wamama wajane. Hapa kuna wamama wajane? Si muinue mkono. Bwana Yesu asifiwe. Serikali yetu iko na grants ya pesa ya wajane. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kama mmejirejista. Mmejirejista? Bwana asifiwe. Nikiomba mama chini yako wajirejista, ili unaweza kujirejista kikundi kama mbili ama tatu, watu kutoka watu 10. Bwana Yesu asifiwe.